Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Naitwa Shifta Mnyama Tayari, ukiniomba lift nakupa na gari, zingatia gari, sio gari ambazo napewa Simba leo, nakupa gari za gharama. Kikubwa ambacho nataka nikiongelee ni kitu kimoja. Kwanza karibuni sana, karibuni sana Small Planet. Hili ni eneo ambalo sasa hivi Dar es Salaam au Tanzania kwa ufupi ndio linatoa burudani kuliko eneo lolote lile. Baada ya kusema hayo, naruhusu maswali yaweze kuulizwa.
Kwa nini Small Planet leo tumekuja hapa, mna kitu gani ambacho mnakifanya?
Hapa leo tuna party kubwa sana inaitwa Heshima ya Tabata. Heshima ya Tabata ni nini? Heshima ya Tabata ni party ambayo inazungumzia watu wa Tabata. Unajua zamani ilikuwa inaaminika kwamba bila kwenda Masaki, bila kwenda Sinza, kwenda wapi, haujaenda kufanya starehe. Lakini sasa hivi Tabata inajitegemea kwa miguu yake yenyewe miwili inasimama kwa kutoa starehe na ndio inaongoza Dar es Salaam nzima. Small Planet ndio sehemu pekee pendwa kwa sasa hivi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikisema heshima ya Tabata, tumeamua tuwaheshimishe watu wa Tabata, wajisikie faraja, waone kwamba yes na sisi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia celebrities wote wamehamia Tabata, wanakaa Tabata, viongozi wanakaa Tabata, eh? Watu wengi wanakaa huku Tabata. Tabata kwa hiyo imekuwa ni sehemu yenye kivutio kwa Dar es Salaam sasa hivi. So mimi cha kusema zaidi na wakaribisha zaidi watu waanze kufika leo siku ya Jumamosi katika siku ya heshima Tabata. Yeah, nisiwe na labda kama una swali lingine.
Mtu akija leo hapa tegemea nini?
Burudani iliyopindukia, vita ya majimaji. Kwanza kuna vita tatu. Unachinjwa, ukishachinjwa unazikwa, ukishazikwa unafukuliwa, ukifukuliwa unatupwa baharini, ukitolewa baharini tunakutoa tena tunakuchoma moto, alafu ile majivu tunakoroga kwenye chai tunakunywa. Kwa hiyo leo burudani ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu tuna celebrities wengi sana wanakuja hapa. Public figures wamealikwa, wanakuja kuenjoy, kufurahi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupata good vibes, na good vibes inapatikana Small Planet. Hili siliongei mimi, wadau, mdau yoyote utakayekutana naye leo Tabata ukamuuliza kuna nini au kuna kipi, atakwambia bwana, Small Planet bwana, pale ni balaa. Yeah, nadhani ni hivyo.
Okay. Kuna vitu ambavyo vipo hapa kama swimming, pengine mtu aje kufika hapo muelezee kuna nini na nini kunapatikana, labda kuna VIP lounge, kuna swimming, kuna club, kuna nini na nini.
Hapa kuna nani tu, swimming hii ukija mapema unaogelea mapema kabisa mpaka muda fulani inakuwa imeisha. Hapa hamna, yani ni sehemu ambayo ni VIP class. Kama unavyoona, yani baadaye unaona watu wanakaa wanakuja wana chill wana enjoy. I thought that kwamba ni sehemu sahihi ya mtu kuja kupumzisha akili yake. Watu wa heshima, watu wenye wadhifa, mtu wa aina yoyote, umeelewa? Hapo huwezi kukutana na wauni, huwezi kukutana na watu ambao unajua, lazima ukutane na watu ambao tayari wako katika class fulani, wanapenda burudani, ni wastaarabu, wanapenda kuenjoy. Kwa maana uone hakuna tukio lolote la ajabu ambalo lishawahi kutokea toka Small Planet ianze.
Location mtu mpaka kufika hapo.
Hapa ni Tabata Bima, ukishafika Tabata Bima opposite kabisa. Ukifika ukiulizia tu Small Planet ni wapi, unakuja direct mpaka hapa. Yaani ukishafika tu Tabata Bima, ukisema tunataka kwenda Small Planet, umefika. Yeah.
Kutakuwa kuna list ya wasanii labda performance na
Yeah, kutakuwa kuna list ya wasanii ambao ni special appearance, tutakuwa na Nay wa Mitego, Whozu, Baddest, Bongo Movies, Rami Galis, Chris Mziwanda, Brown, Tundaman, unaelewa? Na wengine wengi, wengi sana. Washikaji zangu wengi wanakuja. Sababu mwenyewe niko kwenye industry ya film, kwa hiyo wakisikia Shifta anafanya kitu fulani na isitoshe sasa hivi mimi ndo host pekee ambaye nasumbua Tanzania nzima. Kumbuka kwa sababu nina show za nje ya nchi na nina show za ndani. Mara kwanza tulikuwa naaminika sana kwamba Shifta kwa nini umeingia kwenye host nini na nini na vitu kama hivyo. Hichi ni kitu ambacho kimejificha sana ndani kwangu na nilikuwa sitamani kukidisplay. Lakini leo nasema rasmi kwamba mimi ni msanii wa filamu tena ambaye anafanya vizuri kuliko vijana wote ambao wako kwenye filamu sasa hivi. Umenielewa? Na pia the host bora namba moja Tanzania kuliko host yote ambayo unamjua wa event, yeah.
Wako wengi, pengine wanaweza kukusikia kina T-Boy, kina Nixon George.
Yani unajua hakuna mtu anaweza kuvaa kiatu cha mwenzie. Kikubwa tukutane tu on map. Yani ukishakutana na mtu kwenye ramani yako mnachorana, tutakata hivi tutaenda hivi, afu baadaye audience ndio itazungumza, lakini mimi wote nawaheshimu. Kikubwa ijulikane tu kwamba mimi ndo host bora kwa sasa hivi. Hao watu wengine mimi sidhani kama ni sehemu sahihi kuweza kuongelea. Yeah.
Kwa itakuwa ni kiwanja cha kila siku, ni weekend tu.
Hapa ni kila siku Jumatatu mpaka Jumatatu. Yeah.
Okay, ni kweli kuwa wasanii, tukizungumzia wasanii tunazungumzia muziki na wa filamu pia, kuwa hamna ushirikiano kabisa baina yenu you guys?
Yeah. Unajua kwenye usanii ushirikiano upo, lakini sio ule wa kweli. Ni ushirikiano vipi mwanangu fresh, unafiki umekuwa ni mwingi sana. Uzalendo umepotea kabisa. Industry zinavamiwa, sio mchezo. Watu wengi wanasema kila siku kitu hichi kinakufa, kama sisi kwenye filamu labda nakwambia. Nashukuru sasa hivi baadhi ya media zimetoa platform nzuri ya wasanii kuweza kupata ajira na kujiajiri. Umenielewa?
Lakini wasanii wenyewe kwa wenyewe, leo anakuwa rafiki yako, kesho anakuwa adui yako. Sasa uzalendo unatokea wapi? Leo mnakubaliana kwamba tunafanya hichi kitu, kikienda kikafika sehemu fulani, tutatoboa na tutaondoka. Wasanii wengi wamekuwa ni wenye kuumizwa kwa nafasi hiyo, wanarudi nyuma sana, maisha yao yanakuwa ni magumu sana. Na baadhi ya wasanii wengi wa filamu wana maisha magumu sana, sio kidogo. Umeelewa? Ni tofauti na vitu ambavyo vinaenda kule kwenye media husika ambayo inapelekewa kazi. Unaona?
Okay.
Yeah.
Ina maana kuwa kwa jinsi ambavyo umesema kuhusiana na uzalendo, ina maana kuna unafiki sana baina ya wasanii. Na kwa hiko ambacho nakisema, tumeona hivi karibuni Diamond alikuwa nominated kwenye tuzo za BET na kwa bahati mbaya amekosa tuzo.
Mkubwa.
Na tuliona wasanii wengi sana wakimposti.
Yeah.
Kwa kile ambacho nakisema kwa kuna unafiki, ina maana kwa wale ambao walimposti, wasanii walimposti kwa sababu tu ya kuonekana wameposti, haikutoka moyoni mwao, I mean.
Mimi nataka nizungumzie swala, ni swala kubwa sana. Ninapozungumzia uzalendo, wasanii wengi walifurahishwa na ile tukio la Diamond kuvuka stage kwenda sehemu fulani. Wanaamini kwamba Diamond baada ya kufika pale na wao itakuwa ni njia yao kufanyaje kuweza kwenda. Lakini ukirudi nyuma, wasanii hao hao wanakaa wanamzungumzia Diamond. Yaani wengine wanapost tu ile mradi kwa sababu ni Diamond, umeelewa? Ila bado unasikia Diamond anabana sana. Anataka aonekane yeye tu sijui nini na nini. Hizi ni story ambazo ziko mtaani na wasanii wengi wanazizungumza. Ushanielewa? By the way, lakini wengi walijitolea kwenye kuweza kumpost, ila wachache. Iliniumiza sana kwa huyu jamaa nani MWIJAKU, baada ya kuwa anamcrush, anaongea vitu tofauti ambavyo si vya uzalendo. Ukizungumzia uzalendo unazungumzia kuithaminisha nchi. Yeye alienda ku present nchi, japo anajipresent yeye ni nchi imemtuma akafanya hichi. Kwa hiyo ingechukulika ile tuzo Tanzania ingezidi kuinuka. Kwa hiyo mimi natoa wito na rai kwa wasanii wote ambao natakiwa tusapotiane tu, tuache tu unafiki, tuwe wa kweli. Wenzetu wanafanikiwa Nigeria, Kenya, wapi ni kwa sababu wameshikamana, umenielewa, wanasapotiana na wanapeana nguvu, nguvu ya kweli. Sasa huko leo anakusupport afu nyuma anageuka hapo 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 alipokuja kusupport. Ah, hii miayusha sana, ile achana naye. Si hana mpango wote, miayusho mikubwa. Yaani ndio iko hivyo. Yeah.
Okay.
Nani, tumeona mwaka jana kwenye maonyesho Sabasaba kuweza kutokea na mwaka huu pia tunaenda kutokea. Hapo tufikiria nyie wote ni kuna vitu vingi mnavifanya, so ukaribu wenu na Zamaradi inakuwaje? Kwa sababu mwaka jana ni wale wale, mwaka huu pia ni wale wale. Kwa hili unaongeleaje?
Kwanza kabisa mimi nampongeza nani Zamaradi, cha kwanza sana. Mwaka jana mimi nilikuwa siko nchini hapa, nilikuwa kikazi. Lakini mwaka huu nimepokea simu, ila nataka niwaambie watu wajue kwamba kuna watu wanaona kama Zamaradi anapata sana hela kuhusiana na masuala ya Sabasaba. Na hizi ni rumors ambazo zinaendelea sana. Kumbe uzalendo wake ndio unamfanya awe vile. Nachomsifu yule dada ni kwa sababu yeye ni mzalendo wa kweli. Yaani anafanya kitu kutoka moyoni, ana feel hizi ni passion. Unajua sisi kwenye movie iko sehemu mbili. Kuna watu wanafanya wanapenda sana, ni passion yao, afu kuna watu wanafanya ili waonekane wengine, ili tuende pale tukawakomeshane, tukaoneshane mavazi, tukafanya nini. Na kuna mtu anaenda kweli, mimi ni kioo cha jamii, nikienda pale nitaweza kuvutia huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo cha msingi ninachoamini kwamba mimi katika maonyesho ya Sabasaba msimu huu lazima nitakuwepo, kwa sababu mwaliko tayari nishapokea.